Ndũgarũrũke, nĩkĩo ũndirikanaga Jesũ makĩriganĩra, na nĩ wanjĩkire wega, wanyonia ma auga nĩ wega. Ngai nĩ wega makĩria, we wayũrire nĩ tha na ndũgarũrũke, nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra, na nĩ wanjĩkire wega, wanyonia mahoya. Ĩndĩ no riũa na mweri itirĩ na ũtheri, arĩa maragia na tũnyua na ngoro-inĩ tiguo, nĩkĩo gĩkeno kĩagaga nyũmba-inĩ ya Ngai, na nĩ wanjĩkire wega, wanyonia mahoya, nguga nĩ wega. Makĩria we waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke, nĩkĩo ndirikanaga makĩriganĩra, na nĩ wanjĩkire wega, wanyonia ma ũhingwe kirie gũthira yarũgũthaithana narĩo ihinda rĩkinye rĩa kĩeha na maithori, hingo ĩkirie gũthira yarũgũthaithana na rĩkinye rĩa kĩeha na maitho, niĩ njũthĩrĩrie kabirũ karathi mũrũngarũ wa ngoro cia arĩa atheru, rwakirie kwambata rwarĩ na maithori, kĩrĩrĩra ngoro iria ciagĩte wĩhokeku, rwakirie kwambata rwarĩ na maithori, kĩrĩrĩra ngoro iria oye ciagĩte wĩhokeku, rwakirie kwambata njũthĩrĩrie kabirũ karathi mũrũngarũ wa ngoro cia arĩa atheru, rwakirie kwambata matukũ ma ithirĩro, no maya tũrĩ namo mũndũ mũũgĩ nĩamenye, rwakirie kwambata matukũ ma ithirĩro, no maya tũrĩ namo mũndũ mũũgĩ nĩamenye, rwakirie kwambata njũthĩrĩirie kabirũ karathi mũrũngarũ wa ngoro cia arĩa atheru, Twetereire Mwathani na mũgambo wa coro rowakirie kwambata cuthĩrĩrie kabiro karathimo rũngaro wa ngoro cia arĩa atheru rwakirie kwambata rwarĩ na maithori kĩrĩrĩra ngoro iria ciagĩte wĩhokeku rwakirie kwambata rwarĩ na maithori kĩrĩrĩra ngoro iria ciagĩte wĩhokeku rwakirie kwambata niĩ njũthĩrĩrie kabiro karathimo rũngaro wa ngoro cia arĩa atheru rwakirie kwambata. Mfalme mkuu, ninakutukuza, ninakuinua, mwenye nguvu, mwenye mamlaka, mwenye weza, ni wewe Kristo, ni wewe Jehova, ninainua, ni wewe tu, hakuna mwingine kama wewe mfalme. Umejawa na utukufu, umejawa na mamlaka, umejawa na weza Jehova. Mtakatifu ni wewe Baba wa mbinguni, na kutukuza mweza yote, na kutukuza mtakatifu. Naomba ututakase, takasa anga ya wakati mfalme, tuoshe na damu yako Baba, na kushukuru kwa kutuleta pamoja mara tena Jehova Mungu wangu, maana uliniambia kwamba umetayarisha chakula mfalme, na ninakushukuru kwa chakula ya wakati huu, mkate ambaye uko hai mfalme, na ni neno lako. Na kushukuru Baba yetu kwa kutuleta pamoja. Uinuliwe, uinuliwe Jehova. Wakati wa neno na kuita Baba, ukanipake mafuta mapya, ukanene nami. Naomba neema mpya kutoka juu mbinguni, naomba mafuta ya Roho Mtakatifu. Nena nami, nifunulie yaliyo siri. Nena na watu wako Baba, wasaidie kutulia, kuelewa, tusaidie kutenda kulingana na maandiko. Na kukaribisha wakati huu Baba yetu, Roho Mtakatifu wa Mungu, nakukaribisha, nakaribisha uwepo wako uwe pamoja nasi, na jifunika na damu ya Kristo Yesu, na ni katika jina kuu la Yesu Kristo sisi sote tuseme amen. Amen. Na wahubiria nikiwa nimeokoka, Kristo amelinda moyo wangu. Kwa sababu ya wageni, naitwa Pastor Wangari na Apostle Sicily kwa YouTube. My husband anaitwa Githinji. Niko na watoto Ruben, Mercy and Miriam. Karibuni sana katika nyumba ya Baba, wale ambao ni wageni pia wenyeji. Tungali tunaendelea na message yetu, bado hatujamaliza. Message yenyewe ni obstacles of faith. Obstacles of faith, irigĩrĩria cia wĩtĩkio. Leo tunaangalia maandiko yenye wengi wetu nikitanja tu kitambo watajua ni nani ule anatanjwa pale, lakini usi twist off, maana kuna mambo mapya na neema mpya. Samueli wa kwanza ndio maandiko yetu leo, chapter 1, 1 to 20 ni refu, nadhani kwingine nitaelezea. Chapter 2, 18 to 21 and Luke 18, 1 to 8. Ikiwa nitapata nafasi pia nitaongezea kidogo. Na wakaribisha nyinyi nyote msikie mkiwa huru. Ninawapenda. Nimefurahia Jehova na nimeshukuru mbele za Jehova hata kwa ajili ya kuwaona na kuwaleta mahali hapa. Ni kwa nini sitaweza kurudi nyuma kidogo, maana text ni refu, lakini ninajua karibu kila mmoja wetu aliweza kujua kwamba tuliambiwa tutafute ufalme wa Mungu kwanza. Hayo mengine yote name it, wale ukaenda kumeta itaongezewa kwako. Ndivyo Jehova alinena nasi last Sunday, na ninadhani ya kwamba tumekuwa tukitafuta ufalme wa Mungu. Ajabu ni kwamba mambo hiyo ya kusumbuka nimekutana nayo sana wiki hii, hata nilikutana nayo hivyo tu, niteremka kutoka kwa altar nikaanza kuuliza nguruwe nitaiweka wapi.
Ilinigonga hivyo tu, niliteremuka hapa kwa altar, lakini nashukuru Jehova amekuwa upande wangu. Mimi ni mshindi na ndio maana nimerudi tena kuongea machache yale Jehova atanisaidia kwa kupitia kwa hii text. Kwa nini Jehova ametuleta pamoja hata leo? Kwa sababu wengi wetu labda walisahau, wengi wetu wanaignore, wengi wetu hata bado hawajajua hata obstacle moja ya imani yao ama ya imani yetu. So kwa hivyo tunaendelea na kuona na kusoma, maana wengi wetu wanasahau, wengine kuignore, wengine hata ni sawa wanasoma, lakini tukitoka hapa wanasahau. Hiyo ndio shida yenye tuko nayo kubwa. Na kwa sababu tuko na shida kama hizo, basi ndio maana Jehova anakaa akituletea text kama hizi ili tuweze kurudia na kucatch up na tuelewe zaidi nigetha tukure thĩinĩ wa wĩtĩkio. Basi tutaenda moja kwa moja katika kitabu ya Samueli, First Samuel chapter 1, Samueli wa mbere, mlango wa mbere. Ninajua tunajua hadithi hiyo, lakini wacha tusikie maandiko. Tutafikisha nafikiri 10 ili niweze kuelezea huko kwingine kwa sababu ya time. First Samuel chapter 1 verse 1 to 10, taelezea huko kwingine.
Kitabu cha Samueli wa kwanza 1 hadi 10. Palikuwa na mtu mmoja wa Rama, Msufi, wa nchi ya milima milima ya Efraimu, jina lake akiitwa Elkana, mwana wa Yerohamu, mwana wa Elihu, mwana wa Tofu, mwana wa Sufu, Mwefraimu. Naye alikuwa na wake wawili, jina lake mmoja akiitwa Hana na jina lake wa pili aliitwa Penina. Naye huyo Penina alikuwa na watoto, lakini Hana hakuwa na watoto. Na mtu huyo alikuwa akikwea kutoka mjini kwake mwaka kwa mwaka ili kuabudu na kumtolea Bwana wa majeshi dhabihu katika Shilo. Na wale wana wawili wa Eli, Hofni na Finehasi, makuhani wa Bwana, walikuwako huko. Hata siku ile ilipofika, Elkana alipotoa dhabihu kumpa mkewe Penina sehemu, akawapa na watoto wake wote, waume kwa wake, sehemu zao. Lakini Hana humpa sehemu mara mbili, maana alimpenda Hana, ingawa Bwana alikuwa amemfunga tumbo. Ila mwenzake humchokoza sana, hata kumsikitisha, kwa sababu Bwana alikuwa amemfunga tumbo. Tena mumewe akafanya hivyo mwaka kwa mwaka. Hapo yule mwanamke alipokwea kwenda nyumbani kwa Bwana, ndiyo yule alivyomchokoza. Basi kwa hiyo yeye akalia, asile chakula. Elkana mumewe akamwambia, Hana, unalilia nini? Kwani huli chakula? Kwa nini moyo wako una huzuni? Je, mimi si bora kwako kuliko watoto 10? Ndipo Hana akainuka, walipokwisha kula na kunywa huko Shilo. Naye Eli kuhani alikuwa akiketi kitini pake penye wimo wa hekalu la Bwana. Naye huyo mwanamke alikuwa na uchungu moyoni mwake, akamwomba Bwana, akalia sana.
Nimefikisha 10. Ha? Sawa basi. Basi siku ya leo tunaangalia juu ya familia. Tunaangalia juu ya familia. Na ukiona Jehova ametuleta pamoja tufunzwe na familia ya Elkana, ni kumaanisha kwa familia zetu kuna shida. Kumaanisha kwa familia zetu kuna shida, although sitaingia tu kabisa kwa familia peke yake, nitatoka nje kidogo, lakini sana sana nita major on families, although nita minister even to the others. Kwa hivyo Jehova ametuleta pamoja tuone na tufunzwe na huyu mzee na familia yake. Mzee huyu alikuwa anaitwa Elikana. Alikuwa na wake wawili. Nilisearch nikaona ya kwamba Hana ndiye alikuwa wa kwanza, ndiye aliolewa akiwa wa kwanza. Nasema ni research na nikaona kwamba Hana alikaa na mke wake akiwa na mume wake akiwa peke yake, lakini alikuwa na shida ya kupata watoto, hakuwa anapata watoto. Na wakakaa vizuri, na huyu bwana tunaona akiwa good example to us kwamba hata ikiwa alikuwa na hiyo shida ya kukosa watoto, alimpenda. Alikaa kama miaka 10 bila mtoto yeyote, mpaka Elikana juu ni mtu tu kama mtu kawaida, kasikia kwamba mimi ningeonelea na ningependezwa kuwa na watoto. Kwa hivyo akaendea mke wa pili. Mke wa pili naye tunasikia maandiko ikituambia alikuwa anaitwa Penina. Mke ule akaingia na akaolewa. Kumbuka wa kwanza hakupata mtoto, lakini Bwana alikuwa anampenda sana sana. Mke akaingia wa pili na ni Penina, na Penina naye akapata watoto. So familia ikawa iko hivyo. Bwana ambaye ako na wake wawili, lakini mke mmoja amebarikiwa na njia ya kupata mtoto, huyu mwingine hajabarikiwa na saidio. Sasa akiwa pale sasa alikuwa anajaribu kuwa equalize. Ninafurahishwa na yeye sana sana huyu mzee. Sisemi sihubiri mambo ya kuwa na wake wawili, tafadhali. Tunafunzwa na maandiko. Leo sihubiri na sitahubiri kuwa na wake wawili. Na tunafunzwa na maandiko ili tusome mambo ya Penina na tusome mambo ya Bwana pamoja na ya Hana. Na ndio maana Jehova ametuleta pamoja siku ya leo. Kwa hivyo tunaona ya kwamba aliweza kuiwa na aliwaweka vizuri. Lakini tunasikia nini? Jehova anatuambia kwamba Hana alikuwa amefungwa, tumbo yake ya kuzaa ilikuwa imefungwa, kwa hivyo hakuwa na uwezo wa kupata watoto ama mtoto, hakuwa na uwezo. Naye huyu bibi mwingine Penina alikuwa na uwezo, hakuwa na shida kupata watoto kwake, labda kulikuwa na shida ingine, lakini upande wa kupata mtoto alipata watoto na hata akapata wengi. Kuna kitu tunafunzwa na huyu mzee kwamba hata ikiwa alikuwa na wake wawili pamoja na hao watoto sasa wa huyo mke mwingine, kwamba familia hii yake aliifunza kama mzee mwenye mboma, alifunza familia kuenda katika nyumba la Baba. Nitachanganya, bado sijafika kwa obstacle. Aliwafunza, ni yeye, si mama aliwafunza, ni mzee. Aliwafunza kuenda katika nyumba la Jehova kana kanitha. Maana tunaona kuna wakati walikuwa wametenga kuenda mahali kunaitwa Shilo. Shilo was a place ilikuwa imetengwa ya kutoa dhabihu zako na kuabudu Mungu. Kwa hivyo wao walikuwa wamepanga mwaka kwa mwaka watakuwa wanaenda Shilo. Kwa nini? As a family. Si kwamba mmoja aachwe nyumbani. Kwamba ukalishe nyumba. Ufanye. Na as a family, mzee akiwaongoza, aliwaongoza na njia ya kimungu kwamba tutakuwa tunaenda mwaka kwa mwaka Shilo, tupelekee Mungu wetu matoleo yetu. Kwanza tumwabudu, tumuombe, ni kumuomba na kumwabudu. Kumwabudu ni refu, ni kubwa. Kuabudu Jehova tu si kupitia kwa kusifu, hapana. Tunaabudu Jehova hata kwa matoleo yetu. Wakati tunaleta tithe zetu hapa, sadaka zetu, sacrifices, thanksgiving, first fruit, yeyote ile kenye unaleta, either ni pesa ama ni kenye unaleta mbele za Jehova, wakati unaleta unakuja kumwabudu, you worship him. Na kwa hivyo huyu mzee alijua hiyo siri, alijua kuna siri kupitia kwa kutoa matoleo yetu na kumwabudu Jehova. Kwa hivyo akafunza familia yake on how to worship God. Pale mwanzo watoto wangejua kwamba ikifika mwaka huu, ikifika this month, tunaenda Shilo kuomba Jehova one na kumwabudu.
Tukitoa dhabihu zetu. Walikuwa wanajua hivyo. Kwa hivyo mimi nasema pongera kwake kwamba aliweza kulea familia yake vizuri na njia ya Mungu. Basi tunaona maana walikuwa wamefunzwa hangeacha Hana kwa sababu Hana hana mtoto. Wote either uko na mtoto ama huna, zote ni familia yangu, lazima tuende katika nyumba la baba. Walikuwa nafanya hivyo na haikuwa mwaka wa kwanza. Kwa hivyo walikuwa wameenda miaka mingi. Kumbuka walikuwa naenda kuomba Jehova kule, kutoa dhabihu zao kule, kumwabudu na njia ya kutoa dhabihu zao. Tunaona Biblia ikituambia anje kwamba huyu mke mmoja Hana alikuwa na shida, hakuwa anapata mtoto. So wakati wangeenda pale, maana venye walikuwa matoleo yao haikuwa kama wakati wetu, ya kwamba Elikana angechinja, na njua alikuwa anataka kumuonyesha ya kwamba, akuonyesha Hana kwamba anampenda, angempatia double portion. Angepatia wale wengine wote, lakini yeye anampatia double portion kumuonyesha ya kwamba ni sawa my wife, uko na shida lakini ningali ninakupenda. Kupitia kwa kenye alikuwa anatenda, nami nikawa na advice ama na jambo yenye nilisoma pale kwa Elikana kwamba tunaweza tukawa tumeishi na family, si zote, mke, watoto na mume, na katikati ya hiyo familia kuwe na mtu ambaye ako na shida fulani. Naomba tafadhali, huyu mtu ambaye ako na shida fulani, either ni weakness ama ni shida fulani ama amelemewa ma area fulani, huyu mtu tumuonyeshe upendo. Na hiyo ndiyo njia moja ya kuheal huyu mtu. Hiyo ndiyo njia moja ya kufanya huyu mtu awe na tumaini. Tunaona Elikana kumweka nje. Nasema Elikana juu yeye ndiye alikuwa amewaoa. Elikana hakumweka nje. Kwa hivyo akina baba tuko na jukumu. Tuko na jukumu. Wamama tuko na jukumu zetu. Na kila mmoja wetu ako na jukumu. Ukiishi na mtu, hata either ni your sister, ni a friend, ni neighbor, ni your mother, your father, na unaona kwamba kuna mahali analemewa, naomba tafadhali, kama watu ambaye wanajua Mungu, ni vyema uonyeshe huyo mtu upendo. Na njia ya kumuonyesha upendo unamuheal. Nikatumahonagia na njira ya kumonia ni tumendete, na si ati kila wakati tunakaa tukitanja ile shida. Kila saa ni kugonga ile shida, kila saa ni kugonga ile shida. Tukitumia hiyo method ya kugonga, ya kugonga, ya kugonga, na njia ingine tunamuua. Tutamuua tu pole pole mpaka tumweke kwa shimo. Naona Elikana akitufunza siku ya leo mara tena, anatufunza kwamba alikuwa anapenda mke wake na alikuwa amemleta karibu mpaka anamwambia ni kwa nini? Ni kwa nini kila mara unakaa ukilia? Kwa sababu naye Penina, maana alikuwa na watoto, alikuwa ni mwingine. Na ninashukuru kwa sababu Penina alikuweko. Maana isipokuwa ni venye Penina alikuwa ana mock, anaongea maneno ya uchungu, maneno ya kumfanya asikie ya kwamba stahili kwa Hana. Hana angekuwa analilia Mungu, angejua hii siri. Penina aliwekwa tu na Jehova ili apush Hana afike kwa destiny yake. Kwa hivyo tunaona ya kwamba naye Penina alitumika na njia hiyo. Na ukiona tukisoma hivyo, ukiona Jehova akitufunza hivyo, lazima in our families, kwenye tuko saa hii, venye tuko saa hii ama wenye wanasikiza, lazima kuwe kunaye ana karakta kama ya Penina, ama mwingine ako na karakta kama ya Hana, ama mwingine ako kama Heli. Maana hawa ndio hatusomi mambo ya watoto sana, hawa ndio tunasoma juu yao. Na ningependa tunapoendelea na kusoma ujiweke kwa ngurubu yoyote ili ufunzwe na Jehova siku ya leo. Ujiulize, mimi ni Elikana? Mimi ni Hana? Ama mimi ni Penina? Penina kazi yake ilikuwa ni kumweka chini, kumwita gathateno. Nilikuwa ninajaribu kumwangalia wakiwa nyumbani, na sisi tukiwa na watoto tuko na mazoea ya kuketi chini kutumana. Miriam lete kile, Ruben lete.
Lete kile Ruben, nipatie hiyo nguo. Unaketi unatumana, unatumana, unatumana. Sasa ninamuona Hana ndiye huyu hana mtoto. Akijaribu kutuma mtoto wa Penina. Vita sasa zinatokea pale, matusi yote ni pale. Hana aliishi maisha ya kilio, alisumbuka. Ndivyo tunaambiwa na verse 9, nimenote somewhere. Verse 9 inasema 10, muthenya umwe marikia kuria irio ciao marĩ nyũmba ya mwathani kũu Shilo, Hana akĩrũgama nĩ atangĩkĩte ngoro mũno. Usifikiri ni siku peke yake. Na ukiona Jehova akinena nasi hivyo ni kumaanisha hapa katikati yetu kuna mtu ambaye amesumbuka kwa mawazo na kwa moyo, hata karibu aende akiongea peke yake kwa barabara kwa sababu ya shida yenye ako nayo. Kuna mtu hapa katikati yetu amesumbuka na amefika mwisho, anaiangalia mwaka ndiye huyu, mwaka wa pili, shida ya miaka ni ngapi imefika, miaka ngapi na hiyo shida. Hata Hana alikuwa kama wewe, na alikuwa, ningesema afadhali wewe, labda afadhali wewe, maana huyu sasa walikuwa naishi pamoja. Aliingia akabarikiwa immediately, naye Hana akaachwa pale na Mungu wake. And especially wale ambao ni waombaji sana wanapatwa na mambo magumu mazito. Lengo la shetani ni kwamba waachilie hiyo mambo ya kuomba, waachilie mambo ya Mungu. Lakini niko na furaha maana tunafunzwa na Hana siku ya leo kwamba hakuachwa nyumbani. Usiwahi kubali shinda ikufanye ukae nyumbani. Jina la Yesu lipewe sifa. Tunafunzwa na yeye. Usiwahi kubali ati kwamba uliamuka ukiumwa na kichwa so ni kulala. Ni kwamba umehara sana so ni kutapika so anga ulikuwa nasema shinda. Na wengine hata ni shinda ya siku moja. Hana anatufunza ya kwamba wakati ulikuwa umetengwa wa kwenda Shilo, alikuwa na shinda na alikuwa aende pamoja na Penina. Watoto wote wakipewa chakula, Penina alikuwa anamchekelea. Anaangalia, naona huyu sasa tunafanya nini na yeye? Hana haja. Afadhali angeachwa nyumbani. Lakini tunafunzwa na Hana kwamba alijitia nguvu. Kwa hivyo siku ya leo hata wewe ambaye uko na shida, labda kuna shida yenye umepitia kwa muda mrefu, naomba ujitie nguvu. Usikubali kukaa nyumbani kwa sababu ya shida. Tulisikia hata siku ile ingine kwamba you cannot change the situation. Hata ukikaa kule huwezi ukaongezea ama utoatoe, ikiwa ni shida ni shida. Isipokuwa Mungu aingilie, you cannot change the situation. Kwa hivyo heri kuingia kwake Jehova. Kwa hivyo tunafunzwa na yeye kwamba walikuwa naingia pale mwaka kwa mwaka. Nasema ni mwaka kwa mwaka, kwa mwaka. Na wanaingia pale, wanaomba Mungu, wanamuworship, kisha wanatoa dhabihu zao. Basi ilitendeka nini? Vile waliendelea na kuingia, na ilikuwa ni miaka mingi, siku moja ikafika siku moja, na ni kama siku ya leo niliwaambia ya kwamba ukiona Jehova anatufunza jambo, hiyo jambo inatendeka hiyo siku. Ikafika siku moja, na ninajua itafika, imefika kwa mtu kati yetu. Kuna mtu atatafutwa na hii neno ikiwa atakuwa alert in the spirit, ya kwamba ikafika siku moja katika huyo mwaka mwenye hatujui ni mwaka gani, wakaenda tu kama kawaida. Nasema ni kama kawaida, ni kama vile tumeingia, na hakuna mwenye alimsukuma enda ukaombe. Ni shida zake zilimsukuma kwa hekalu. Walikula, wakatayarisha kila kitu, naye Hana akasikia ni mimi nimeshindwa na kukula. Ni labda kuna mtu katikati hapa amefika to the level kwamba sometimes anashindwa na kukula. Ati unajidanganya ukisema ya kwamba ati hauna appetite. Njagite appetite ru pastor. Na ni shida. Ikafika mahali akasukumwa na shida hii, na mwenye ako na anamfanya awe na, anasikia kwamba mimi hata sina haja na chakula, ni Penina. Ako na shida na kuna Penina.
Ikafika mahali akasema Shilo, kwa maneno yenye alikuwa naambiwa na Penina, akasikia hizo nyama wacha niweke kando. Akaenda akakaa kando, akaanza kuongea na Jehova. Unjui alikuwa na shida, hakuweza kusauti. Alikuwa tu anaomba kwa moyo. Na naye Eli ni kuhani, kuhani mkuu. Maana kulikuwa na kuhani wengine wadogo kama vile tunasema senior pastor na kuna pastors wengine. Alikuwa ni kuhani mkuu. Eli was a high priest of the Israelites. Alikuwa mkuu, na although kulikuwa na kuhani wengine watoto wake. Naye tunamwona he was very weak, very weak. This man was not strong even though he was a priest. Alikuwa amekaa tu hapo karibu na hekalu kwa mlango. Akiwa tu seated there, akaona mama mwenye atoi sauti. Nikisoma theology nilisikia kwamba hawa traditionally walikuwa nakunywa, wanalewa sana. So Heri akashindwa, huyu mama na hata hatoi sauti, si ni mimi naona amekunywa. Huyu mama amelewa. Unajua alifanya nini? Sasa hapa ningependa tafadhali niwe na watu wawili watatu ambao wata catch up na hii, maana ni very very important. Heri aliona huyu mama amelewa, ni mlevi. So yeye akamkemea. Alimkemea, alikemea Hana. Mimi nimejua mtu akiwa na shida apendangi kukemewa. Sijui kama Ruben unajua hivyo. Especially ukikaa na shida sana upendi kukemewa. Iya ni gutinda gugikumanio. Kama kawaida, hawa watu wenye wameishi na shida wanapendanga mtu anawaonyesha na kupenda. Naye kuhani ndiye huyu sasa anaona ulevi. Kuhani anaona ulevi, akakemea nani? Hana. Akakemea Hana. Akamwambia ondoa ulevi wako hapa. Naye Hana, she was wise, she was patient. Ninashukuru Jehovah, she was mature. Si nitanenea mtu kati yetu, she was mature. Wakati alikemewa na kuhani, hakukasirika. Hakukasirika. Hakutoka kwa hekalu. Lakini alimuelezea kuhani, mimi sijalewa, ni shida zinanifanya hata nishindwe na kutoa sauti. Nimekuwa bila mtoto miaka, akahesabu. Lakini ni ombi langu siku ya leo, Jehova nisikie na akinipe tu mtoto wa kijana. Kwa hivyo sikuomba hivyo blindly, ati maombi ni bariki. Akawa specific ya kwamba ukinipe mtoto kijana, Mungu akinipe mtoto kijana, hii ndio ombi langu kwamba nitamrudisha hapa hapa hapa, au dedicate him to the Lord. Ataishi kwa nyumba la baba all the days of his life. He? Kuhani akastuka, hajawahi sikia mke mwenye kuna ujasiri hivyo, machua. Akamwambia enda na amani na itendeke kulingana na venye umetamani. Ikawa hivyo. Unajua ni nini? Wacha niwafunze kitu kidogo pale, maana ninajua wengi wetu wanakwasika na kitu kidogo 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 kidogo. Mimi niliweza kusikia ufunuo ndani yangu kwamba Hana alikuwa machua. Hiyo ni one. Two, hii ni ya muhimu sana. Hana knew how to respond with the grace. Wacha nirudie. Hii ni very very important. Na nitarudi kwangu ili tu wengi wetu wasiwe na kuwazwa na mimi. Hana knew how to respond with the grace. Sisi ambaye tunahubiri tumepewa grace tofauti tofauti. Sijui kama wacha kuandika sasa, look up ili niweze mtu, ninajua kuna watu wasaidika na hii kidogo sana, kuna watu wataenda mbali na hii kwamba Hana, nasema ni Hana. Ningependa ujiweke pale tafadhali, ujiweke pale, ujiweke pale. Ninafurahishwa na Hana, alikemewa. Hakuquit, hakutoka kwa ushirika, hakuachilia maombi, hakukasirika, Lakini alitambua neema yenye iko na kuhani. Jina la Yesu lipewe sifa. Na sijui kama mnajua, mnatambua every Sunday neema yenye kuhani ako nayo. Sijui kama tumewahi tambua. Naomba kuwe na mtu ambaye kutoka siku ya leo atakuwa anatambua neema yenye kuhani ako nayo, yenye anakuwa nayo, ili at least uweze kufurahia utapu. Jina la Yesu lipewe sifa. Wachache wetu maana they are ignorant and a few hawajui. Wakikemewa tu kidogo, na wanakemewa tu hapa hapa wakati wa uponyaji, wakati wa uponyaji na deliverance, wakemewe tu kidogo wanakasirika. Kwa hivyo neema inafanya nini, Ruben? Jina la Yesu lipewe sifa. Nasema ninafurahishwa, nilikuja kufunza ili maana ili watu wanielewe na waelewe, wahubiri wale watahubiri after this. Nikimaliza syllabus yenye Jehova amenipatia, uelewe huyu mhubiri mwenye anahubiri season hii amepewa neema gani. Jina la Yesu lipewe sifa. Nasema kuhani Eli alimkemea. Kwa hivyo ni neema gani ilikuweko hiyo siku? Ni nani huyu atanijibu sasa? Simunijibu. Kitu rahisi tu. Ona riu ndona mutiramenya. Unajua kurebuke ni gift. Ni gift. Kukemea ni kiheo. Na sio kila mtu amepewa hiyo. Kwa hivyo alimkemea, naye ninafurahishwa na Hana kwamba hakukasirika. Kupitia kwa kukemewa akapokea nini? Ukombozi, akafunguliwa. Akakufunguliwa. Kwa hivyo any other time ukikemewa, unaona neema yenye iko na mhubiri hiyo siku, una tap the blessings. Jina la Yesu lipewe sifa. Lazima uelewe, lazima andu a Ngai moraga ni kwagome. Imagine ni wangapi wamekemewa na wamelose hope. Ama wanatoroka kanisani. Wanasema kunde gaki. Edi nanga atarangira ngũmire ũguo gũtirĩ. Kwanza ngũme mbere ya kina Ruben na Kate. Kundi gacoka. Sikia kenye Hana aliambiwa, enda Kate utusomee, unjire kana kiarĩ kĩndũ kĩega. Tusomee Kate. 8, verse 8.
8. Elkana mumewe akamwambia, Hana, unalilia nini? Kwani huli chakula? Kwa nini moyo wako una huzuni? Je, mimi si bora kwako kuliko watoto 10? Ndipo Hana akainuka. Walipokwisha kula na kunywa huko Shilo, naye Eli kuhani
Hapo.
alikuwa akiketi kitini pake penye mwimo wa hekalu la Bwana. Naye huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake. Akamwomba Bwana akilia sana. Akaweka nadhiri, akasema, Ee Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume, ndipo nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake, wala wembe hautamfikiria kichwani kamwe. Ikawa hapo alipodumu kuomba mbele za Bwana, Eli akamwangalia kinywa chake. Basi Hana alikuwa akinena moyoni mwake, midomo yake tu ilionekana kama inanena, sauti yake isisikiwe. Kwa hiyo huyo Eli alimdhania kuwa amelewa. Ndipo Eli akamwambia, Je, utakuwa mlevi hata lini? Achilia mbali divai yako.
Hana akamjibu akasema, "Hasha, bwana wangu, mimi ni mwanamke mwenye roho ya huzuni. Mimi sikunywa divai wala kileo, ila nimeimimina roho yangu mbele za Bwana."
Ehe, tufikishe pale. Na rĩrĩ Hana ahoyaga na ngoro, niko verse 13, nacio iromo ciake nĩ cioyaga no mũgambo wake ndwaiguagwo. Koguo Eli agĩciria nĩ kũrĩo arĩtwo, agĩkĩmwĩra atĩrĩ, tigana na ũrĩu ũcio waku, rĩũkwo. Nilikuwa nataka pale alimkemea. Usifikiri ati ilikuwa ni kitu sweet. Unaomba pale, uko kwa fasting, naye mtu mwingine anakuita mlevi. Kwanza ni kuhani, si mwingine na uko si mshirika, ni kuhani tu ameingia kwa hekalu, anakuita, akakuita keti. Keti tiga urigu ucio naguo we kana wana. Keti tiga wana ucio naguo. Example kana buthira ta ndangikinyua. Ruben, sasa nimetumia keti kwa nini? Napendanga kutumia Ruben. Ruben tiga wana ucio naguo we. Rugama urorie kamera. Tiga gwitua mundu mukuru, urugame bau nginya ndikie kubunjia. Sasa ujue ni mbele ya watu. Mimi nimefanya mbele ya watu, lakini Hana walikuwa na wao wawili. Eli na Hana. Hana kusikia vibaya. Nilisema keti, nilikuwa na demonstrate. Hana hakusikia vibaya. Hana hakukasirika. Ningependa tuone ni wapi sasa baraka zetu zinakosa kutufikia kwa nini? Maana tukikemewa, tukifanywa tu kitu kidogo tu na kuhani, kidogo tu, hata ikiwa alikuwa na mafuta gani, hata ikiwa Jehova alikuwa mkumenelea hiyo siku, unakasirikia hata hapa kwa altar. Na wewe unafunga? Jina la Yesu lipewe sifa. Hallelujah. Jina la aiya kamutaranjira nigumwikaga eh. Onge guo nigumwikaga. Nasema Hana anatufunza kwamba aliona neema yenye mchungaji ako nayo siku ya leo ni kurebuke. And I'll bear with it. I will express myself. Nimwambie mtumishi, mtumishi ni sawa, nimekubali. Lakini mimi sijalewa. Niko. Akielezea mambo yake pale mwanzo, alikuwa anaomba akiweka nadhiri. Na hiyo ni very important. Ningependa tujue wale ambaye tumekuwa na shida kwa muda mrefu, ningependa tujue hii pattern ya Hana inaweza kutusaidia. Kwamba one, hakuwa anaachwa nyumbani kwa sababu hakuwa na shida. Hiyo ni one. Maana Hebrews 10:25 inatuambia tutigatige kuungana. 10, Hebrews 10:25. Hebrews 10:25. Wengi wetu wajui kenye wanafanya wakikosa kuingia kanisani. Hebrews 10:25. Umefika kwa Hebrews? Ama niende bio? Sijui kama umefika. Waibrania 10, Hebrews 10:25. Hope ni hapo.
10:25. Waibrania 10:25. Wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo kwa kadri muonavyo siku ile kuwa inakaribia.
Thank you. Tutigatigage kuungana. Tũrĩ andũ aingĩ mamenyeretie. Ni kumaanisha kuna watu wamezoea. Kuna watu wana mazoea. Tafadhali usizoee kukaa nyumbani. We ambaye umekuwa na shida kwa muda mrefu, we ambaye umeokoka, usizoee kukaa nyumbani. Ni tuthie na mbere na kuunga. Yaani siku yetu ya kukutana pamoja kwa sababu ya corona ni Sunday. Lakini before corona ikiji tulikuwa na home cells na hata ushirika hapa kanisani. Lakini tukaachiwa nini? Sunday. Ithuĩ arĩa twĩtĩkĩtie Ngai, we wĩna thĩna, ndũkaregage kũingĩra thĩinĩ wa ũcirika.
Ushirika on Sunday. Hii ni ya muhimu sana. Maana kila Sunday kuna neema yake. Every Sunday mtumishi anapewa neema different. Na every Sunday kuna neema yenye inaachiliwa. Kama siku ya leo urecia nĩ ĩrĩkũ? Ni arĩa matũrĩte na thĩna kabinda kane? Si ndio hiyo? Hiyo ndio iko siku ya leo. Jina la Yesu lipewe sifa. Kwa hivyo tunafunzwa na Jehova siku ya leo na tunafunzwa na Ann. Hana alijua sitakaa nyumbani kwa sababu niko na shinda na Penina ako hapa, tunaenda na yeye. Akorwo ni mathia na ngarie mwana nĩ twikara bakuhĩ nake. Kuna wengine wako na utoto ya kwamba akiona mtu ambaye anamtesa sana na ako karibu na wewe unakataa kuingia kanisani. Indi ngithi kung'anie kuo uririkane rure gaturia mbere ya Ngai rita rĩake. Every knee shall bow and every tongue confess. Every knee. Tege kundi te niyo na Miriam te niyo na Musea ni every knee. Ni o iru rĩakwe kana rĩakwa mundu as an individual. Tutikathi ta gĩkundi. Tutigathi ta gĩkundi na tutigaturia iru mbere ya Ngai ta gĩkundi, ni as an individual. Kwa hivyo tunaona Hana akiweka chakula kando. Mimi nikiangalia pale ninaweza kuongea mambo na fasting. Wale ambaye tumekuwa na shida ambaye imetulemea kwa muda mrefu, wacha tuingie sasa kwa fasting. Na tukiingia kwa fasting usichoke, usiachilie. Hana tunaona she continued praying. That is praying without ceasing, praying always. Ruben huwa ananiambia hana hiyo neema, lakini ninaona siku hizi inamuingia. Gutinda gukihoera undu umwe kiroko hwaini thaa thita rucio aoke. O undu uyu ukiririkanagia Jehova, o undu uyu tiga kunoga. Atuambiwi ya kwamba Hana alienda miaka ngapi, lakini huyu mwaka ukawa ni mwaka wake wa ukombozi. Jina la Yesu lipewe sifa. Ninamuona tena, she is very wise, maana alijua wakati tunaabudu Mungu na matoleo yetu nikugiaga nigukorwo na mwanya wa kuohorwo. Wakati tunaabudu Mungu na matoleo, so wale ambaye tunacheza na matoleo tujue kuna milango yenye tunafunga. Jina la Yesu lipewe sifa. Wale ambaye tunacheza na matoleo tujue ya kwamba kuna milango tunafunga. We worship God with our giving, with our sacrifices, with our tithe. Na tukiwa katika hiyo hali, milango inafungu. So aliona mwanya. Wakati tutaenda Shilo, na mimi nitakuwa ninaenda, tukimaliza kusacrifice, nitakuwa na time na Mungu kumwambia nikiwa huko Shilo, haya ndiyo mahitaji yangu. After sacrificing, this is after unaenda mbele za Mungu unamwambia haya, mlango unafunguka. Jina la Yesu lipewe sifa. Wakati wa worship kama yenye tulikuwa nayo hapa, tukiworship, riu ti mbia riu, ona ri mirango ni hinguka, ona tuki praise mirango ni hingukaga. Paulo na Sila waliimba, Paulo na Sila waliimba, milango ya gereza ikafunguka, milango ya gereza ikawa wazi. Paulo na Sila. We niimba, ti kuomba, nilikuwa kwa kusifu. Paulo na Sila waliimba, Paulo na Sila waliimba, milango ya
Ikafunguka,
milango ya gereza
ikafunguka.
Kanisa la leo tukisifu, kanisa la leo tukisifu, milango
Inafunguka,
milango
inafunguka.
ikafunguka. Wakati tutaingia kwa sifa, tusiangalie munene, uingie as an individual kwa sifa.
Kuna milango ingine itafunguka.
Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Hapo nilikuwa nje, tafadhali nilikuwa nje. Hao walikuwa wameenda kwa sababu ya kutoa. Kuomba na kutoa. Kuomba na walienda wakiingia walikuwa nainamia Mungu, alafu wanachinja, that is wanatoa. Kisha wakitoa ndio tunaona they are worshiping God. Makamuthathaiya na maruta. Makamuthathaiya na maruta. Jina la Yesu lipewe sifa. Na ti maruta ũguo, nĩ maruta marĩ mabarĩrĩrie mwaka mũgima. Sijui yako unatayarisha siku gani? Labda ni ya Sunday, ni after month, ni after some months. Kulingana na wewe, kulingana na mapato yako. Hingo hiyo ũraruta, kwĩna mĩrango ĩhingũka. Ningependa ujue hivyo. Jina la Yesu lipewe sifa. Kwa hivyo ndivyo tunafunzwa na Hana siku ya leo kwamba alijua wakati wa matoleo, wakati tunatoa dhabihu zetu, tunaabudu Jehova, tukienda Shilo kuna milango inafunguka. Sivyo akasema hiyo that one is not enough. Akango ahead kuingia kwa maombi sasa. Maombi yenye hakuachilia. Na hata akitoka Shilo aone hakuna kitu kimetendeka, aliendelea na kuomba. Jina la Yesu lipewe sifa. Wale ambao walienda kwa Yesu, they were 10 lepers. Makirwa thieni ni mwaho. Matiahoneire hau. Matiahoneire hau. When they were on the way. Mathiĩte rĩu nĩrĩo mahonire. Ũmwe akiona haiya, haiya. Kumbe hata ugonjwa nilikuwa naye ya ngozi imeisha. Akarudi kwa nani? Akarudi kwa Yesu kushukuru. Ni kumaanisha hawakupokea uponyaji instant. When they were on the way kujionyesha kwa makuhani, nĩrĩo mahonire. Kwĩna angĩ mekũhona after some days twauma gũkũ na kwĩyo mekwamũkĩra ũmũthĩ. Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Itadepend na wewe kama utaelewa wakati wa
Neema.
Wakati wa neema. Jina la Yesu lipewe sifa. Kwa hivyo tunafunzwa na yeye siku ya leo kwamba alikemewa na hakukufa moyo. Kumbe nikiwa pale sasa, kuna watu ambaye ni wachanga sana, wakikemewa hata hiyo kukemea inakuwa obstacle to their Ngai atuteithie gukura kura. Tujue wahubiri wamepewa neema tofauti tofauti tofauti. Jina la Yesu lipewe sifa. Hivyo ndivyo tunafunzwa siku ya leo. Basi tunafunzwa, turudi pale kwa familia, tuko kwa familia, tafadhali. Tuko kwa familia kwamba tuangalie familia zetu. Turudi kwa familia sasa. Wacha tuangalie tuone weaknesses. Sasa niingie, nimetoa even weaknesses ni shida, udhaifu, uhuthu. Uliokuhikitie, uliohikitie mwana waku. Tunaangalia sasa weaknesses zenye tuko nazo, maana hata hizo ni shida. Weaknesses, how do you handle your weakness? Unaendelea kuitia nguvu iendelee na aendelee na shida, ama unamuonyesha upendo? Tunakaaje na weaknesses ili tufike kwa destiny zetu? Wengine wako hapa na walizoea shida. Ati nilirealize wanawake wengi, these young ones, tukiongea na wao wananiambia, ndirarĩ na thĩna pastor, mathĩna marĩa matagaga. Kai. Sikia sasa, hata uliweka jina ati kwĩna marĩa no nginya mataga. Ati unajua ni kwa nini? Kuzoea. Ni thĩna ũrĩa ũtaga nginya ona mami akikoragwo naguo. Hawa sasa walikuwa kama Paul. Paul aliombea, akaiombea, akaiombea, haikuenda. Mpaka akakubali. Jina la Yesu lipewe sifa. Hana naye alionyeshwa upendo. Kuna wengine wakionyeshwa upendo hata wakiwa na shida mekaraga na thina wao tondu after all ndiro mwende. Usikubali kukaa na shida leo, maana neema yenye iko leo ni ya kufunguliwa kutoka kwa shida. Jina la Yesu lipewe sifa. Kwa Kwa hivyo usikubali, kuna wengine wanakubali, oi, ugu niguo guturagwa. Hapana, Hana alipendwa sana na Elikana. Ule cie wendetwo ni muthuri mundu egagua atia? Egagua na nginya gi security kingi kiritu muno, gi security. Itura rikimenya na mutumia uria ni mwende ni muthuri wake, ciana ikamenyaga mutumia uria na ni mwende nginya neighbors. Egagua na security. Sasa Hana, hata ikiwa alikuwa anaonyeshwa upendo, alisema, "Ni ndimwende lakini kwi kaundu njagirwo ni gukorwo nako." Jina la Yesu lipewe sifa. Wacha tuangalie sasa upande wa business. Kwina business ikoragwo ithatite guku. Kwina muthuri muthatu. Muthuri ate progress ato. Ndakoragwo na maendeleo. That is, ni muthuri waku, no ndakoragwo na maendeleo. Huyu ni bwanako sawa, lakini hana maendeleo yoyote kwa nyumba. Sio ni barren. Ai, katutaragicokia. Mutumia taguo. Bibi unajaribu, bwana anajaribu juu chini, waone at least kuna kitu inaonekana mwaka huu, mwezi huu tumefanya. Lakini muthuri ageria gwaka, mutumia akomomora, njakira, njakira nyumba Mwathani.
Njakaga ikamomoka.
Aiye, njakira, njakira nyumba Mwathani.
Ikamomoka.
Murutwo ageria gwaka, mwarimu akomomora, njakira, njakira
nyumba Mwathani,
njakage komo. Mutumia ageria gwaka, muthuri akomomora, njakira, njakira nyumba Mwathani, njakege ko. Aiye, njakira, njakira nyumba Mwathani, njakage no ya miti, njakira, njakira nyumba Mwathani, njakage komomoka, njakira. Ninaongea juu ya nini? Unajaribu kuleta vision. Huyo mwingine anafanya nini?
Anamaliza.
Chini, chini kwa chini. Unamfanya nini? No aku, no mwikate nundu ya kwithurira David, ni wako ni sawa. Utafanya nini? Hana alionyeshwa nini? Wachana na mambo na upendo, twende katika nyumba la Baba. Iyo ni ikoragwo very important.
Yes.
Muonie kuthie ku?
Kwa Ngai.
Ni atige gutiga kwa mucii. Jina la Yesu lipewe sifa. Musukume kuu.
Amen.
No riria angikinyirwa ni neema. Kwina neema ikinyagira nginya kama mwenye alikuwa amekaa 38 years. Hakuwa anajua kama Yesu anakuja. Kuna zingine Jehova anaona huyu mtu nisipoenda karibu kwenye ako nimuguze.
Aesaidika.
Hata tukikaa hapo tukimuombea, hata bwanake ampende anje, ni nothing. Kwa hivyo maana hizo neema zinapewa every day, every Sunday. Tukikutana, msukume kuenda kanisani. Wazee wenye wako, tafadhali tusukume na si kusukuma. Tengeneza njia. At least language poa ya vile watu wataingia wapi? Shilo. Marute kuruta magongona. Ciana citu ni imenye ni kuruta kwa sadaka. Jina la Yesu lipewe sifa. Ciana citu ni imenye ni turutaga sadaka. Ciana citu ni imenye ni turutaga icunji cia 10. What if naye baba anaenda, mke anaachwa nyumbani? Jina la Yesu lipewe sifa. Tunafunzwa na Elikana. Tunafunzwa na Elikana. Niko na furaha baba yetu hakuwa anatuacha nyumbani, na ndio maana unaona nikiwa mhubiri. Jina la Yesu lipewe sifa. By the way, tulikuwa tunapigwa asubuhi tuende Sunday school. Ndirauga tuhure ciana, ndirauga tuhure atumia. No, kwina language iria tungihuthira nginya mundu akaigua ni arenda kuthie. Jina la Yesu lipewe sifa. Kwa hivyo tunafunzwa na Elikana. Elikana wenye tuko nao hapa, tafadhali ni marute ngonia, marute ndui. Ki, turaruta ki? Maguru ngunia-ini. Twe responsibility citu. Jina la Yesu lipewe sifa. Hallelujah.
Ukirealize ya kwamba mke wako ako na weakness, muencourage. Muombe neema. Ti kumukumaga. Especially utekuani. Aragia ukathikiriria ũrimũ no ũkamenya the source ya ũri. Ĩni ũrĩa ũngĩbota kũthiĩ to the source. No ũrĩa ũngĩbota kũmũkũria. Jina la Yesu lipewe sifa. The same case to the wives. Maana hata kuna wives hapa very sharp, very sharp, very sharp. They have got a lot of ideas. No igekwo atia? Mutumia geria gwaka, muthuri akomomora, njakira.
Jakera, jakera nyumba Mwathani jakaga ikamomoka.
Aiya njakira, njakira nyumba mwanani komomoka.
Ikamomoka.
Nilikuwa ninaangalia ikiwa ni mtoto ako na shida fulani, tafadhali don't compare children. Ndukauge we ndo banang'ania. Ti Ruben ndo bana Makena, acha nisitumie Mase na Miriam. Wewe Ruben Makena ndungibana Ruben sasa. Atangikibana we. Niĩ ndingĩtuĩka we, we ndũngĩtuĩka niĩ, ithuothe tũrathimitwo na iheo mwanya mwanya, reke mũndũ arũgame harĩa he yake, tũtungatĩre Ngai ũyũ tũtungatagĩra.
Amen.
Niĩ ndingĩtuĩka we, we ndũngĩtuĩka niĩ, ithuothe tũrathimitwo na iheo mwanya mwanya, reke mũndũ arũgame harĩa he yake, tũtungatĩre Ngai ũyũ tutungatagira. Tutigakombie ke eni jina. Mtoto anaweza kuwa na weakness fulani, jaribu venye utaweza kumsaidia. Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Tunawaonyesha upendo.
Amen.
Na nikiona na ciana nyingi ikathi irathi ikahika tene muno. Yes, wanatorokea wazazi wao. Jina la Yesu lipewe sifa. Na wewe mume ambaye huonyeshi mke wako upendo, unjue ni kwingi muno gwakuonia we eni wendo korwo ng'endetie ugu kwanza uragia niri.
Wendo.
Jina la Yesu lipewe sifa. Wale ambao hatujaonyeshwa upendo, wale ambao waonyeshwi upendo, Yesu ni wewe wendo.
Amen.
Haleluya. Jina la Yesu lipewe sifa. Sande tulisema na wendo wa maungiuma nako, na wendo wa maungiuma kuli Jesu, na wendo uria Jesu aheanaga utingianika ni mundu wa thi, na wendo wa maungiuma nako, na wendo wa maumaga kuli Jesu, na wendo uria Jesu aheanaga utingiheanika ni mundu wa thi. Usizoee shida. Nĩtũrute magũrũ kũkĩti ngunia-inĩ, tuge enough is enough. Ũyũ nĩ mũthenya wakwa wa kũririkanwo nĩ Jehova.
Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa. Kuna mama mmoja, Biblia ndivyo inatuambia ya kwamba alikuwa na shida, arokaga kwa muthamaki hindi ciothe, hakuchoka. Na hii inatufunza praying without ceasing. Every time muthamaki ndihiria, every time, mpaka mfalme akafika mahali akasikia vibaya, akasema ya kwamba huyu mama huyu nitasikia ombi lake, maana anashinda hapa kunisumbua kila siku. Na tukimalizia hiyo chapter 18 Luke, natuambia naye Mungu wetu aliye juu mbinguni atafanya kwetu anje. Kithi ndegũtũigua na ihenya na atũkinyanirie na ihenya, angĩkorwo nĩtũgatindaga harĩa arĩ tukimwe tutikanoge. Jina la Yesu lipewe sifa. Kwa hivyo tunafunzwa na ninajua ni area nyingi sana tuko barren. Area nyingi nĩ ũramenya mĩgũnda nĩ ĩthataga. Siku moja, allow me to Kate, njĩtĩkĩria. Siku moja nilienda kwa kina Kate somewhere, sisemi sasa ni wapi. Somewhere kwao. Ngikora manjani mathataga, manjani mathatu. Shamba ya manjani na kasehemu kidogo tu haikuwa inatoa kitu mpaka nikaiombea. Yes, muulize. Nikaiombea. Nikumaanisha unaweza kuwa na shamba lakini ni barren. Ni mugunda mutha, no ukorwo na kihiko no ni kitha. Na, lakini niko na habari njema leo.
Mimi niko na habari njema leo. Wale ambao waliingia kwa ushirika wa leo, Jehova anaenda kuondoa all the barrenness. Jina la Yesu lipewe sifa. Mwathani umuthi neema yenye amenipe ni kuruta andu acio maturite na uthata, acio maturite na ndwari, acio maturite na mathina for a long time. Jehova ni aramaruta kuo. Jina la Yesu lipewe sifa. Kwa hivyo tumeona obstacles chache, nikimalizia kama gani? Kupitia kwa hii hadithi tumeona nini? Tumeona kwamba huyu Hana mwenyewe maombi yake ilikuwa ni ya kupersist. Hakuwa anachoka ama anakufa moyo, aliendelea na kuomba. Persistent prayers. Ukikosa kuwa na persistent prayers, then hii kitu inaweza kuhinder your faith. Ukiomba leo unasikia hakuna jibu, unaenda nyumbani unaachilia maombi. Hiyo kuachilia maombi inaweza kublock imani yako. Ingine tunamuona akiwa na patient. Patient, kari muthako wi hau patient. Mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, na anaendelea akiombea hii the same same issue. Tunaona alikuwa na patient. Kwa hivyo ni kumaanisha ya kwamba lack of patient inaweza kuwa obstacle to our faith. Ingine hakuwa na lose hope. Hakuwa na lose hope. Ni kweli alikuwa na Penina. Penina ako pale na wanaenda kila mwaka, kila mwaka, kila mwaka. Na kuna siku alisema maana amekufa moyo sasa, discouragement. Nilienda wakati ule mwingine nikatoa ngiri 10, hakuna kitu kilitendeka. This time sitoi. Na hata niona huko, hata niona huko. Kazi yake ni kukula sadaka hapo. Akakaa, hakukaa nyumbani. Aliendelea kuambatana na mume wake, kutoa dhabihu zao na kuabudu Mungu. Kwa hivyo hakulose hope. Kwa hivyo ikiwa uko hapo na wewe ni mtu wa kulose hope kana gukua ngoro, ujue kukua kuu ngoro no gutuike obstacle to your faith. Ehe. Hiyo ingine ndana quit. Wakati alikemewa na Eli, akutoka kwa sababu ya hasira na kusema ya kwamba he, ndindona mubunjia tocio urumaga andu, angokemeaga andu. Anjirite uguo kuu ndigakinya ringi. Alikaa hapo akajielezea, mimi niko hapa, na kaelezea zote, na hiyo ikawa ndiyo siku yake ya kukumbukwa na Jehova. Kwa hivyo wale ambao wana quit ati makathi kanitha ingi anga makathi nako, no ituike obstacle to their faith, tondu labda siku yenye umeenda ndio neema Yesu atakuwa ameachilia hiyo neema ya shida yako. Ehe. Ingine ya mwisho nikimalizia ni delay. Delay. Delay nayo, delay ya jambo ya shida fulani. Unaomba, unaomba, unakosa, ukosi jibu. Una fast, unatoa sacrifice, unatoa tithe, unafanya hivi, unajaribu hivi, unashindwa, unajaribu hivi, unaingia kanisani, unaingia hata mapema, una fast. Delay hizi, delay tusipokuwa strong na mature, nazo zinaweza kuwa obstacle to our faith. Maana tunaona Abraham, Sara aliona hii miaka imeenda, akachukua nani? Maid. Akachukua, akaenda shortcut. Kwa hivyo, hivyo ndivyo delay zinafanya. Ninajua tumefunuliwa mengi, ni vyema tujue hivyo. Tukimaliza ninasema in 2 Samuel 2, namalizia kusema nini? Kwamba wakati alipewa mtoto, maana alikumbukwa na Jehova, ni nini kili maintain? Ni nini hiyo yenye ili maintain kenye alipokea? Alipokea mtoto ni sawa, no agia mwana aliendelea na kuenda shi. Wengi wetu tukipokea muujiza tunatoroka. Tukaigana na muujiza huyo. Mungu si wa muujiza moja. Wengi wetu tukipata muujiza, lakini Hana alipewa mtoto after many years, hakutoroka, aliendelea na kuenda Shilo. Kumbuka aliweka nadhiri kwanza, alitimiza nadhiri yake. After mtoto alimaliza kunyonya, alipeleka mtoto wapi? Kwa hekalu. Wakati walienda wakiwa wamejitayarisha na kutoa matoleo yao, Kila mara wangeenda kupelekea Samueli hiyo kanjo, Eli naye alikuwa pale na neema iliyo juu sana, wakati walikuwa na neema ya kuongezeka. Oi, kamutiregua hau mutira amukusikia ya kwamba ukibarikiwa na Jehova, we ambaye unaingia Shilo, na Shilo ni hapa, eh? Shilo ni hapa, si ndiko tunasema? Our vision is to be a citadel of prayer, praise and worship. Worship. Worship to rwimbo. Ni kuria turutagira magongona mai, kuria turetaga magongona maitu. Si ni hapa? Ukibarikiwa hapa basi usiende ati kwamba umebarikiwa umekumbukwa na Jehova. Na nigetha ugie na kuongerereka, ugie na kuongerereka. Jina la Yesu lipewe sifa. Kila mara wangeenda kupeleka hiyo kaputi, wakienda tena kuworship. Kumbuka sasa Samueli yako pale na ametolewa, lakini wangeenda every time wakienda ameraga atiriri, mwathani ara ithenya-inĩ rĩu thĩinĩ mahali umetoa. Uri waigua Wakikuyu wakikwambia hivyo ati umewabariki, Mama Dorothy agakwĩraga ati Ngai niongerera, niongerere hau cioima. Mimi sijui walitoa hiyo wapi. Nilisoma hapa nikaona wanajua maandiko. Naye alikuwa anawaambia hivyo. Mungu, maana mlitoa Samueli, hiyo ngapu sasa aweke mtoto mwingine. Ni kumaanisha every time tunapoenda Shilo tutoe dhabihu zetu tukibarikiwa na Jehova, o rĩrĩa tũrathiĩ na mbere na gũtwara, tuthiaga tukiongerereka. Shinda ni kwamba tukitoa once tuna quit. Ndikusahau ni quit, ni quitting. Jina la Yesu lipewe sifa. Ama tunatosheleka. Ama tunatosheleka. Katika store ya Jehova kuna baraka za aina nyingi. Lakini lazima tujue wakati kumefunguka. Sinafunguliwa anje, tunaitabu anje. Kulingana na hii story, nasema ni kulingana na hii, ni kwamba ni wakati walikuwa naenda kutoa dhabihu. Jina la Yesu lipewe sifa. Hiyo ilikuwa ni ya wachache, naomba tusimame. Nasema hapo Samueli chapter 2 18 to 21 ilikuwa ni ya wachache, ni wachache, maana wengi wako na barrenness. Sasa tunaangalia kwa dakika chache ni kindu kiriku kiu kithatite? Ni wewe barren, ni business yako, ni your wife. Unajua kuna watu mbere ni hapa matingiruta india wira wakora kuraga. Ni wewe barren, ni your wife, ni children, ni your children, ni your business. Twende tunaangalia, ninakupatia time sasa njite mkutano. Ni undu uriku ucio uthatite, ni undu uriku uthatite? Kana ni kihiko? Ni kihiko ni kithataga? Mutikanjaririe uguo niguo kuri. Ngirĩrai tu. Ni undu uriku ucio uthatite? Biblia inasema ya kwamba nyakati za mwisho upendo wa wengi utakuwa baridi. Matuko ma kurigiriria wendo wa aingi nugakira heho. Ninajua hapa kuna watu walikuwa napendana sana. Sasa baridi imeingia. Ujue itigakorwo ni kuthata. Jina la Yesu lipewe sifa. Hata kuna shamba hapa asiwezi zikatoka kitu. Kuna mtu alikuwa na lot of ideas, hana. Mwaka unaisha tu. Kazi yake ni kujenga mwili. Jenga mwili? Haribu jina. Thank you. Kazi yake ni nini? Mambo na ideas na vision. Ai bana. Maana labda alijaribu ukithata. Ugeretie maita megana. Kindu gigakua gikathata ukira ringi. Jina la Yesu lipewe sifa. Hivyo ndivyo Jehova ananena siku ya leo, ananena nasi siku ya leo. Naomba unichezee keyboard Ruben. Wastahili ewe Bwana, wastahili, stahili ewe Wastahili, wastahili ewe Bwana akupokea
Kupokea utukufu.
Tunakuabudu Bwana, tunakuabudu, twakuabudu, tunakuabudu Bwana, tunakuabudu tukisema wastahili ewe Bwana, wastahili,
Wastahili ewe Bwana,
wastahili,
wastahili ewe Bwana,
kupokea,
kupokea utukufu.
Wewe ni Mungu mkuu,
Waweza yote, hakuna Mungu kama wewe.
Tunakuabudu
Wewe ni Mungu mkuu, waweza yote, hakuna Mungu kama wewe.
Jehova Shama,
Wewe ni Mungu
unaweza yote Yesu,
waweza yote, hakuna Mungu kama wewe.
Wakualika
Wewe ni Mungu
wewe ni Mungu muweza yote,
waweza yote, hakuna Mungu kama wewe.
Twakungojea.
Wewe ni Mungu,
Wewe ni Mungu yote Yesu, unaweza kuondoa wilderness.
waweza Hakuna Mungu kama wewe.
Wewe ni Mungu Jehova,
Wewe ni Mungu
Masiari baba yenderere mayondo.
waweza yote, hakuna Mungu kama wewe.
Wewe ni Mungu,
Wewe ni Mungu mkuu, waweza yote, hakuna Mungu kama wewe.
Nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu. Nguvu za giza
Zimeshindwa
sema zimeshindwa
kwa jina la Bwana Yesu.
Jehova alinionyesha hapa, nilikuwa na dawa mingi na kulikuwa na meza mbili, kulikuwa na meza mbili na kulikuwa na dawa mingi. Sema dawa. Ikiwa utaamini itatendeka leo, itatendeka leo. Jehova anaenda kufungua Wale ambaye ni barren, anaenda kuwafungua leo. Ningependa uangalie ni wapi, ni area gani, ni hariko hau hathatu, ni area gani, ni area gani? Maana neema yenye iko leo ni kufungua wenye ni barren, ni kuponya wale ambaye ni wagonjwa, wale ambaye wamekaa na shida kwa muda mrefu. Rimazeketiano. Jehova anaenda kukutana na wao, anaenda kukutana na wao, anaenda kukutana na wao. Fungueni mioyo yenu, fungueni mioyo yenu, maana kuna uponyaji wa kipekee, uponyaji wa kipekee. Jehova anaenda kufungua watu wake na njia ya kipekee. Ribaboshekeando, atawafungua na njia ya kipekee. Nataka uinue imani yako juu bila hata kuingia mahali hapa. Amini pamoja nami. Ikiwa uko pale na ungependa kufunguliwa, ungependa shida yenye umekuwa nayo iishe leo, inua mkono wako juu. Mayando robo zeketeando riando ribabo sekianda riando rimazikianda mfalme. Tazama wengi wao Baba wameinua mikono yao juu. Oh, rimaya Jehova, rimaya Mungu wa Hana, Mungu wa Hana, tunatambua wewe uko. We know, we've known that you are present. We've known Jehova, twamenyana nĩ tũĩ ya kwamba kwĩna maguta mokũri na ũhonio. Na rĩu arĩa othe mambararĩtie moko mao, kila mmoja ambaye ameinua mkono wake juu, kila ambaye ameamini pamoja nami, apokee uponyaji, apokee healing, apokee kufunguliwa katika jina la Yesu Kristo. Thĩna waku ũkinye mũthia, thĩna waku ũkinye mũthia. Urimazeketiano, thĩna ũcio ũkinye mũthia. I want to declare na mafuta maria Jehova ahete na neema Jehova amenipe leo kwamba shinda hiyo yako imefika mwisho, hiyo shinda imefika mwisho, hiyo shinda imefika mwisho katika jina la Yesu Kristo. I arrest the spirit of barrenness in the mighty name of Jesus Christ. I arrest the spirit of bleeding in the mighty name of Jesus Christ. I arrest the sickness of asthma and TB in the mighty name of Jesus Christ. I arrest the spirit of divorce in the mighty name of Jesus Christ. I speak freedom now. I speak healing. Receive. Receive now. Receive now. In the mighty name of Jesus Christ. Son of the living God. Son of the living God. Nataka uamini nami wale ambaye tulikuwa tumeinua mikono yetu juu. Nataka ubreathe hii hewa. Hewa yenyewe ukiamini itakufungua, itakuja na uponyaji, itaondoa barrenness, itaondoa magonjwa, itaondoa hiyo shida yenye umekuwa nayo. Fungua moyo na uamini. Niliona watu wengi sana walirudi nyumbani na mandawa, wengine walipokea uponyaji. Although kulikuwa na mtu ambaye hakuwa anaelewa, naye huyo ninamnenea saa hii aelewe kenye kinaendelea saa hii na tap the blessing. Mwenye amefungwa miguu naye afunguliwe katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Amini pamoja nami as you breathe in hii hewa kwa imani. Receive healing and deliverance in Jesus Christ's name. Receive freedom, receive freedom, receive freedom in the mighty name of Jesus Christ. Mara tena naachilia ukombozi, kufunguliwa, hiyo barrenness iondoke, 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 iondoke. Nasikia mahali hapa hapa, iondoke hata kwenye mwenye amekuwa akilia apate mtoto, afunguliwe leo, afunguliwe leo. Mwenye ako na ataki under the breast hapa, breast hii ya right, naachilia ukombozi kwake, hata akiwa nyumbani, hata wale watazama wakiwa nyumbani wapokee uponyaji na ukombozi. Na nenea hiyo marriage yenye iko karibu kumbreak, wao watu warudiane katika jina la Yesu Kristo. Naachilia urejesho, naachilia urejesho, naachilia, nanenea hiyo business ifufuke, Ifufuke, naondoa bitterness in that shamba katika jina la Yesu Kristo. Pokeeni hiyo neema, neema ya ukombozi na healing. And may you start new rivers from now. In the mighty name of Jesus Christ. Receive now, receive now, receive now, receive now. Go home with the peace. Mwathani nĩaigua mahoya manyu. In Jesus Christ's name, sisi sote tuseme amen, amen, amen. Yesu akiniweka.